Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ameziagiza taasisi zote zilizoko chini ya wizara hiyo kuhakikisha zinaanza mpango wa mikataba ya utendaji kazi kwa watumishi wake ili wale watakaopandishwa vyeo watokane na utendaji wa kazi na sio kujuana.
Profesa Mbarawa amelitoa agizo hilo mjini Dodoma wakati alipokuwa akifungua mkutano wa 7 baraza la wafanyakazi wa wakala wa barabara, yani TANROADS.
Kama unatoka TANROADS, kama unatoka TA, kila unapotoka lazima kuwe na performance contract. Sitaki tena business as usual. Watu wabadilike. Kwa hivyo naomba sana, tutatayarisha huu mpango, tutaanza kwa phases, kila mtu anampima mwenzake. Sababu tukifanya hivyo, naamini kwanza tutatengeneza vijana wadogo watakuwa managers, kwa sababu watafanya kazi kwa nguvu zao zote, wakijua sasa hapa kupata umeneja si kwa kujuana na Mbarawa.
Pamoja na mambo mengine, waziri huyo wa ujenzi alichukua wasaa huo kuihimiza TANROADS kuleta mapendekezo ya mabadiliko ya kanuni baada ya kubainika yapo aina ya magari kwa muundo wake yamekuwa yakiharibu barabara zinazotengenezwa kwa fedha nyingi.
Sasa mimi siwezi kutoa tamko, serikali haisemi kwa mdomo. Serikali inafanya kazi kwa kuandika kanuni, utaratibu. Pale mnapoona kwamba kuna kitu, leteni tuandike kanuni, regulations. Hiyo ndio muhimu. Tunasema tairi ya namna hii isipite kwenye barabara ya namna hii. Hatusemi kwa mdomo, tunasema kwa kutayarisha kanuni.
Mwenyekiti wa bodi ya TANROADS Bibi Hawa Mmanga akitoa shukrani zake kwa waziri kwa kufungua mkutano huo, alikuwa na ombi kwa waziri kuhusiana na maslahi ya wafanyakazi.
Kuwe na marekebisho, mishahara isiachane sana, kwa sababu umesema mwenyewe kwamba sisi wote kwa ujumla tunafanya kazi kwa kushirikiana. Hasa katika kushirikiana, hatushirikiani mmoja akakaa juu sana, mwingine akakaa chini sana. Na nadhani pia unaamini Mheshimiwa Waziri kwamba watendaji wanaomsaidia mtendaji mkuu afanye kazi peke yake, ana wasaidizi wake.
Mapema akitoa taarifa mbele ya waziri, mtendaji mkuu wa TANROADS Engineer Patrick Mfugale ameiomba serikali kutoa vibali vya ajira ili kukabiliana na uhaba mkubwa wa wafanyakazi walionao, na ikizingatiwa kuwa kuna wafanyakazi wengi watastaafu ifikapo mwakani.
Kuna bahati mbaya sana, tunaomba kule utumishi watuongezee watu kwa mjibu wa hata structure tulionayo, hatuendi sambamba na hivyo. Kwa hiyo utakuta saa zingine kwa sababu hela umepewa lazima kazi utekeleze. Kwa hiyo unakuta mtu mmoja anafanya kazi si zaidi ya moja, si chini ya moja mradi.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Jijini Dar.